Wakati wa mwisho wa historia ya dunia.
Unasikiliza IBT Adventist Sound, The Voice of the End Time na Francis Malata.
Nilitaka sana niyatambue yale yaliyofungwa katika kitabu kile cha ajabu, kitabu cha Danieli.
Endelea kutusikiliza.
Acha ni enjoy.
IBT Adventist Sound. Endelea kutusikiliza.
Wakati ambapo miongoni mwetu tulio katika kanisa leo tukiwa tumekatishwa tamaa na mambo haya ya ulimwengu, ama tukijifurahisha kwa anasa kwa sababu ya mafanikio ya utajiri wa kitambo tu, au kwa huzuni za dunia, kwa mambo haya au yote pamoja ama mojawapo, kabla ya lile la kuchagua kumtii Mungu na sheria yake au kinyume chake, yatawafanya wengi miongoni mwetu kuikana imani yao na kuligeuzia kisogo hekalu ili watende anasa zao na kufanya kazi mahali pa pumziko takatifu la Sabato. Lakini ukweli waliojifunza wakauelewa na kisha kuuacha utawahukumu siku ya mwisho. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Soma kitabu cha Ezekieli sura ya 8 fungu la 16. Wakati miayo mingi ya matajiri ikisema hakuna Mungu, kwa kiburi cha wingi wa mali zao, maskini wengi wataonekana kutilia mashaka uwepo wa Mungu kati yao, kwa vile watadhani kuwa Mungu hasikii maombi yao, ndiyo maana wao ni maskini. Lakini waaminifu wa kweli watasimama imara kuitetea sheria ya Mungu, kwa kuwa wao wanajua kuwa hakuna kitakachowatenga na Mungu. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Warumi sura ya 8 fungu la 35, 37 hadi 39. Kwa kuwa Mungu hapendezwi na kuangamia kwa mtu mwovu, kwa hiyo anatamani kila kiumbe aokolewe na kuingia katika ufalme wa Mungu ile siku mwana wa Adamu atakaporudi. Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwa mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa? Ezekieli sura ya 33 fungu la 11.
IBT Adventist Sound.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Mathayo 24 fungu la 29 hadi 31. Imewapasa Wakristo na wa mataifa yote wafahamu kuwa Yesu haji kwa lengo la kumwangamiza mwanadamu. Yeye anakuja duniani ili aikomeshe dhambi na yule mwasi mkuu wa kwanza. Lakini kwa sababu mwanadamu ameing'ang'ania dhambi, ataangamia nayo. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Warumi sura ya 6 fungu la 23. Lakini Yesu atakuja upesi kwa haraka kama mwanga uangazavyo katikati ya giza nene, akiwa mfalme juu ya wafalme wote wa dunia hii. Hapo ndipo wakuu wa dunia, mabwana na watwana, watawala wa mahekalu na serikali, matajiri na maskini, watu wa mjini na mashambani, wakubwa kwa wadogo, na wote wakaao katika dunia, wakiwa wamekufa ama wanaishi, siku ile watasimama.
Katika uwanja mmoja. Hapo kila mmoja atatoa hesabu ya matendo yake mwenyewe anayoyatenda hivi leo. Ijapokuwa watu wanatenda dhambi mchana, wengi hufanya anasa gizani, lakini siku ile kila siri itagunduliwa na kufichuliwa. Ndipo watu watashangaa kuona mambo yako wazi kabisa. Siri wanazofanya gizani zitaonyeshwa hadharani, ili asiwepo mwenye kukataa mashtaka yake. Hapo wengi kwa midomo yao watakiri na kusema, hukumu zako ni za kweli na za haki. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Mhubiri sura ya 12 fungu la 14. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Waibrania sura ya 10 fungu la 37. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Ufunuo wa Yohana sura ya 1 fungu la 7.
Unasikiliza IBT Adventist Sound, The Voice of the End Time na Francis Malata.
Nilitaka sana niyatambue yale yaliyofungwa katika kitabu kile cha ajabu, kitabu cha Danieli.
Endelea kutusikiliza.
Acha ni enjoy.
IBT Adventist Sound. Endelea kutusikiliza.
Kwa sababu watu hawajui siku wala saa ya mwana wa Adamu, lakini dalili zitaonekana kila pahali. Kwanza, kutatokea matetemeko ya ardhi, ila si katika ulimwengu wote. Katika kutimiza unabii huo, kulitokea tetemeko kuu la nchi katika mwaka 1755. Hilo lilizidi matetemeko yote yaliyotangulia. Lilijulikana kama tetemeko la Lisbon. Ilienea Ulaya, Afrika na Marekani. Tetemeko hilo lilisikika katika nchi za Greenland, West Indies, Madeira, Norway, Sweden, Uingereza na Ireland, na lilienea katika umbali wa maili za mraba milioni 4. Katika Afrika, mtikisiko wa ardhi ulikuwa wa nguvu sawasawa na ule wa Ulaya. Sehemu kubwa ya mji wa Algeria uliharibiwa. Wimbi kuu la maji liligarikisha miji ya Hispania na ya Afrika. Kule milima ya Ureno ambayo ni mikubwa ilitikiswa kwa nguvu sana hata ikawa kana kwamba inang'olewa. Mingine ilipasuka kileleni kwa ajabu, udongo kutoka milimani ulitiririka na kujaza mabonde. Miali ya moto ilionekana katika milima hiyo. Katika mji wa Lisboni, ngurumo ya radi ilisikika ndani ya ardhi. Baada ya muda kidogo, mtetemo wa nguvu sana uliangamiza sehemu kubwa ya mji. Katika tetemeko hilo ambalo lilidumu muda wa dakika 6 hivi, watu 60,000 waliangamia. Bahari kwanza ilikuwa kana kwamba inakupwa na kuacha nchi kavu, halafu ilirudi kwa nguvu ikigarikisha vitu. Iliinuka juu zaidi ya futi 50 kuliko kawaida yake. Masinagogi na mahekalu yalikuwa yamejaa watu wakiabudu. Katika hao wachache sana walipona. Hofu na vilio vya watu vilizidi kiasi hata haielezeki. Maombolezo yalizidi hata inashindikana kuyaeleza. Walikimbia huku na huko katika fadhaa yao ya mahangaiko ya kushangaza. Katika shida hiyo walikuwa wakilia na kusema kuwa mwisho wa ulimwengu umekuja. Akina mama walikimbilia wakilia huku wamesahau watoto wao, wakizikumbatia sanamu zao za kusulubishwa kwa Yesu. Wengi walikimbilia makanisani wakitafuta uongofu, lakini ilikuwa kazi bure. Walikimbia madhabahuni wakikumbatia sanamu zao, lakini wote mapadri na watu wengine walifunikiwa na uangamivu katika tetemeko hilo. Read the Great Controversy page 304 to 306. Na katika Pambano Kuu soma ukurasa wa 258 hadi 259. Ndiyo mwendelezo wa matetemeko mengine yanayotokea katika mataifa mengi hivi leo. Hivyo unabii huu unatimia. Imeandikwa, kutatokea matetemeko makuu ya nchi. Luka sura ya 21 fungu la 11.
IBT Adventist Sound.
Pili, kuhusu matetesi ya vita, taifa kupigana na lingine na ufalme kwenda Na ufalme. Hili lilianza kutimizwa mnamo mwaka 1914 ambapo vita kuu ya kwanza ya dunia ilianza na kukoma mnamo mwaka 1918. Hatimaye vita vya pili vya dunia iliyopigana mnamo mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Vita hivi vikiwa havina maandishi ya idadi sahihi ya mamilioni ya watu waliokufa ila Mungu tu. Dunia inatazamia vita nyingine kali sana ya tatu ya dunia. Ili kujiandaa na vita hii, mataifa hatari kwa silaha duniani, Urusi likiwa miongoni mwa mataifa hayo hatari, ijapokuwa halina kawaida ya kujinadi kwa silaha kama ilivyo kwa Marekani na Korea Kaskazini. Yote yamekwisha kujiweka tayari. Kuundwa kwa silaha hizi hatari kwa vita kuna ashiria kutokea kwa vita ya kutisha sana ya dunia. Kwa haraka haraka tunaikimbilia vita ya tatu ya dunia, vita itakayosababisha damu za watu kutiririka angani, ardhini na majini. Lakini onyo kwa watu wa Mungu, hawatajifunza vitendo vyovyote vya mapigano wala kushiriki vita, maana hao wamewekewa sharti: ikumbuke siku ya Sabato na ukuitakasa. Lakini vitani hakuna pumziko la Sabato. Tena imeandikwa usiue. Kanisa la Waadventista wa Sabato linapaswa kuwa makini ili lisirudie makosa yaliyofanyika katika vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914, maana vita hii inakaribiana sana na kurudi kwa Kristo. Inawezekana hii ikawa sababu ya Mungu kugawa watu makundi mawili, wale watakaotetea sheria ya Mungu na watakaojali mali na utajiri wa dunia. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima, asema Bwana. Ufunuo sura ya 2 fungu la 10. Itakuwa heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Mathayo sura ya 5 fungu la 10 hadi la 12. Dalili ya tatu. Kwa sababu njaa ni jaribu la kufa na kupona kwa wanadamu, shetani hutumia silaha hii hatari. Anajua kuwa kwa sababu ya kutaka chakula wengi huikana imani yao. Katika historia ya kizazi cha mwisho tangu kuumbwa kwa dunia, kutatokea njaa katika mataifa mbalimbali ya ulimwengu, kwa sababu wakaaji wa dunia wanaishi wakipanda na kuvuna, wakila na kunywa na kuzidisha anasa. Inawezekana kutojua kuwa kuna makaburi mamilioni ya wanaokufa kwa njaa na kiu. Lakini jinsi tunavyozidi kuikaribia siku ya hukumu ya Mungu, watu wote watajua maana hasa ya nabii hizi. Soma Luka sura ya 21 fungu la 11. Dalili ya nne, kuishi maisha kinyume na mpango wa Mungu. Kuna maisha ya kidigitali. Haya yamesababisha watoto, vijana, sasa wazee kupoteza asili na kuiga tamaduni za mataifa ya magharibi ambako ibada za sanamu na miungu ya jua hutukuzwa. Kukua kwa teknolojia nyingi na uvumbuzi wa mashine na mitambo ya ajabu, huko ndiko kuongezeka kwa maarifa alikokuona Nabii Danieli kwa kuonyesha mabadiliko makubwa yatakayotokea katika wakati wa mwisho wa dunia. Mungu alisema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Danieli sura ya 12 fungu la 4.
IBT Adventist Sound.
Dalili ya tano, kuhubiriwa kwa Injili katika ulimwengu mzima. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mathayo sura ya 24 fungu la 14.
Kwa maelezo zaidi tembelea kurasa zetu. Website yetu ni www.ijuebiblia.com, Facebook Ijue Biblia Takatifu na YouTube tunapatikana IBT Online TV. WhatsApp namba 0744191671. Endelea kutusikiliza.